Karibu tena Nechacare, na mimi ni Dr. Nature na kukaribisha katika masomo yetu ya afya yanayotolewa hapa katika channel yetu ya YouTube. Na wakati huu nataka tujifunze kupitia swali ambalo nimeulizwa na mmoja wa wafuatiliaji wetu. Alikuwa ameandika kwamba naomba nisaidie, nimetumia tangawizi kutibu madonda ya koo na kikohozi lakini imeshindikana, nitumie nini? Kwa sababu msimu huu ni msimu wa baridi. Kwa hiyo kutokana na msimu watu wengi wamekuwa wakipata changamoto ya kupata vikohozi, madonda ya koo, wengine sauti zimepotea, na wengine wanapata homa, wengine kichwa kinauma. Lakini hata akienda hospitali kupima unaambiwa tu hauna shida yoyote, unaishia kupewa dawa za kupunguza maumivu. Na hiyo ni kitu cha kawaida kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hivyo huna haja ya kuwa na wasiwasi sana, lakini unaweza ukajaribu tiba mbalimbali ndogo ndogo ambazo unaweza ukatumia ukazitengeneza nyumbani badala ya kutumia dawa zenye kemikali kali ambazo unaweza ukazipata pharmacy ama hospitali. Kwa hivyo huyu ndugu yetu ametumia tangawizi lakini hajapata manufaa. Na wale ambao hawajui jinsi ya kutumia tangawizi kutibu matatizo hayo ya koo na matatizo haya ya kubadilika kwa hali ya hewa, unaweza ukachukua tangawizi ukachanganya, tangawizi ukaichemsha, ikishachemka kabisa unachanganya na, unaweza ukachanganya na asali au ukaweka na limao kidogo ili kuongeza ladha iwe nzuri, alafu unakunywa kama chai hivi. Unaweza ukanywa mara, mara, mara nyingi unavyoweza kwa siku. Baada ya muda unaweza ukaona hizo dalili zinapotea. Lakini ikitokea sasa imeshindikana, maana pia hata mama yangu pia naye naona alipatwa na hii changamoto akatumia tangawizi bila mafanikio, lakini nikampatia hii dawa nyingine naona ikamsaidia vizuri sana. Kwa hiyo nadhani hata wewe pia inaweza kukusaidia kupona haraka sana kama ukiwa umepata hiyo changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa inakuletea dalili mbaya. Jinsi ya kutengeneza, unaweza ukaandaa juisi ya limao. Sio lazima ublend, unaweza tu ukachukua limao yako ukaikata, alafu ukakamua yale maji yako ukapata ile juisi ya limao. Alafu pia unatakiwa uwe na asali. Asali ninayozungumzia, asali nzuri zaidi ni ile ambayo ni mbichi, ile ambayo hata kama ukimimina hivi inamiminika moja kwa moja, haikatiki katiki. Ukiona na katika asali haimiminiki, yani haiendi kwa mfuatano moja kwa moja, tafuta asali nyingine ambayo ni nzuri zaidi. Alafu unatakiwa pia upate maji ya uvuguvugu. Kwa hivyo unapofanya sasa, unachanganya vyote hivi vitatu. Unachukua ya maji ya uvuguvugu kwenye glass, alafu unaweka na asali. Weka tu vijiko vya kadri, unaweza kuweka vijiko vitatu, vinne au vijiko viwili kulingana na wewe mwenyewe na namna ambavyo unaweza kupata. Alafu unachanganya na ile juisi yako ya limao. Unaweza kukata limao moja au mawili. Unajua hii dawa sio specific sana, kwa hiyo unaweza ukakadiria mwenyewe, lakini moja, vijiko viwili vitatu vya asali pamoja na glasi ya maji ya uvuguvugu. Alafu unakunywa kidogo kidogo, usinywe ile kwa kugugumia ukanywa moja kwa moja mpaka ikaisha. Unakunywa kidogo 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 kidogo, yani kama vile unaonja, yani ashumu kama vile chai ile ya moto vile ambavyo unakunywaga ya hivyo hivyo. Kwa hiyo unakunywa hata hii dawa taratibu taratibu. Ukinywa hivyo kwa siku mbili, utaanza kuona kwa uwezo wa Mungu haya matatizo ya madonda ya koo na sauti kuharibika yanaweza yakaisha na ukawa vizuri zaidi. Labda kama kuna sehemu hujanielewa, nitapenda kuona kwenye sehemu ya comment. Kwa hivyo nitakuwa tukijifunza kupitia pia maswali. Kwa hiyo unaweza ukauliza swali lako pia, naweza nikalijibu kwa ufafanuzi zaidi katika wakati mwingine. Nakutakia wakati mwema na Mungu akubariki.